Shiriki nasi kupitia maoni yako ambayo utatuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, na hapo baadaye tutayasoma.
Jina langu naitwa Anna Mwasioke, nashirikiana na
mimi ni Alpha Wawa.
Karibu mtazamaji katika taarifa yetu ya habari, na tuanze na habari za nyumbani Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema amebaini kuwepo kwa baadhi ya askari wasio waaminifu ambao wanashirikiana na baadhi ya wafanyabiashara kwa kuwasindikiza kusafirisha mahindi kuelekea nje ya nchi.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kilimanjaro, Mghwira amewataka askari hao kujiepusha na vitendo hivyo, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwa kuwa jambo hilo halivumiliki. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari mkoa wa Kilimanjaro wakiwa wameitikia wito wa mkuu wa mkoa huo Anna Mghwira, swala kubwa likiwa ni baadhi ya wafanyabiashara kukiuka agizo la serikali la kutouza mahindi nje ya nchi. Miongoni mwa watuhumiwa wanaofanikisha mpango huo ni baadhi ya askari polisi wanaodaiwa kushirikiana na wafanyabiashara wasio waaminifu.
Askari polisi wanaojihusisha na shughuli za usindikizaji pamoja na kupanga njia za kusafirisha mazao hayo wanatakiwa kuacha tabia hiyo mara moja, ama waamue wenyewe kujiondoa ndani ya jeshi la polisi kabla hawajachukuliwa hatua za kisheria.
Mghwira akatoa msimamo kuhusu malori yaliyokamatwa.
Haya magari ni machache, magari mengi yako humo, yale ya kule Siha kule, yale tulikishaamua yatapelekwa Meshmeleni na Arusha. Kwa hiyo hayo hayana tatizo, lakini haya ya Himo, waziri mkuu alishaandika kwamba kuanzia tarehe 26 magari yote yatakayokamatwa pamoja bidhaa pamoja na magari yenyewe yatahesabiwa kuwa ni sehemu ya uhujumu uchumi, na kwa hiyo yatataifishwa.
Nje ya ofisi za mkuu wa mkoa, baadhi ya wafanyabiashara wakazungumzia kukamatwa kwao.
Jana asubuhi nakaribia kapiga simu, tumekamatwa na polisi. Tukaenda pale. Kufika pale tumekaa kidogo, maaskari wakaja, OCD na maaskari. Tukaambia kwa nini mnatushikia magari ambayo yako njia panda yanayoenda Arusha au Moshi? Wakasema tumetumwa tushike magari yote ya mahindi.
Na mimi kwa biashara ambayo nalipia mapato. Nalipia mapato. Nafikiri plati namba yangu ninayo ya mapato ambayo kusafirisha mazao. Kusafirisha mazao. Tunaomba mkuu wa mkoa ajue kwamba sisi ni wafanyabiashara ambao tunalipia mapato serikalini.
Jumatatu wiki hii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipiga marufuku usafirishaji mahindi kwenda nje ya nchi, na kama itakuwa lazima kusafirisha chakula, wafanyabiashara waombe kibali cha kusaga mahindi na kusafirisha unga na sio vinginevyo. Jumla ya malori 103 yameshakamatwa tangu kuanza operesheni maalum siku 4 zilizopita mkoani Kilimanjaro. Kutoka Kilimanjaro, Sauda Shimbo.